Wengi wanaifahamu stori ya mwanzilishi wa Microsoft ambaye hapa namzungumzia ni bilionea wa Marekani Bill Gates na mkewe Melinda Gates ambao hivi karibuni wametangaza kuachana. Bill Gates alitangaza kuhusu uamuzi huo wa kupeana talaka na mke wake kwenye akaunti yake ya Twitter na kuandika kuwa baada ya kufikiria sana juu ya uhusiano wetu, tumefanya uamuzi wa kuipa mwisho ndoa yetu. Aliendelea kusema kwamba yeye pamoja na mke wake walibahatika kupata watoto watatu katika miaka 27 ya ndoa yao na walifanikiwa pia kusaidia watu ulimwenguni kuishi maisha yenye afya na tija kwa msingi waliouanzisha, na jambo hili pia litaendelea. Akaendelea kusema kwamba lakini hatufikiri tunaweza kukua pamoja kama wenzi katika hatua inayofuata ya maisha yetu. Aliongeza pia, tunaendelea kuwa na imani ya pamoja katika lengo hilo na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja kwenye wakfu wetu, lakini hatuamini tena tunaweza kukua pamoja kama wanandoa katika sehemu inayofuata ya maisha yetu. Tunaomba nafasi na faragha kwa familia yetu tunapoanza maisha haya mapya. Namna ambavyo watu hawa wawili walikutana na kuanza mahusiano ni kwamba Melinda alijiunga na kampuni ya Microsoft kama msimamizi wa bidhaa mnamo mwaka 1987. Walianza kuchumbiana, walioana mnamo mwaka 1994 katika kisiwa cha Lanai cha Hawaii, wakiripotiwa kukodi helikopta zote za eneo hilo kuwazuia wageni wasiohitajika kupaa na kuja harusini mwao bila kualikwa. Bill Gates alijiuzuru kutoka bodi ya Microsoft mwaka jana 2020 ili kuzingatia shughuli zake za uhisani. Bill Gates ndiye mtu wa nne tajiri zaidi ulimwenguni kulingana na jarida la Forbes na ana mali ya thamani za dola za Kimarekani bilioni 124. Alipata pesa kupitia kampuni aliyoianzisha mwaka 1970 ya Microsoft, kampuni kubwa ya program ulimwenguni kote. Hebu ona maoni gani kuhusiana na hiki ambacho wamekiamua wawili hawa baada ya kuishi pamoja? Mimi naamini siku zote watu wakishakuwa wamezaa watoto, wamekuwa wameishi muda mrefu, huwa wanakulaga uzee pamoja, na mwisho wa siku Mungu akipenda akiwachukua wote inakuwa hivyo. Lakini hawa waliona hebu kuna maisha mengine tunahitaji kila mtu ayaanze kwa upande wake. Ni hii hapo tumekuletea leo kutoka Watch Tanzania.